Mambo vipi watu wangu wa nguvu? Kwa majina naitwa Astrid Mapunda, ni wakili lakini vile vile nafanya kazi na kampuni ya MultiChoice Tanzania. Vile vile mimi ni captain wa timu ya mawakili inayoitwa Wakili Football Club ambayo inafanya mazoezi yake kila siku ya Jumamosi pale katika viwanja vya Law School of Tanzania. Kama unavyojua, mawakili kupitia TLS tuna jambo letu pale Arusha katika Professionals Diversity Conference ambayo itafanyika tarehe 3 na 4 Disemba. Sambamba na hilo, tutakuwa na burudani kutoka kwa timu yetu ya mawakili ambayo itakuwa na mtanange mkali pale Arusha tukipiga na timu ya Arusha Veterani. Kwa mawakili wote wanakaribishwa kuja kushiriki, ikiwa ni pamoja na kucheza, kuchangia vitu mbalimbali na kushiriki kwa ujumla. Kwa kuwa kampuni yangu ya MultiChoice Tanzania inatambua kwamba mimi ni captain wa Wakili Football Club, imeonelea sio vibaya kwamba mawakili waking'aa siku hiyo kwa kupendeza ndani ya uzi mkali kabisa ambao MultiChoice Tanzania imeamua kuudhamini kwa timu ya mawakili ili waweze kung'aa na kuhakikisha kwamba mpinzani anakufa goli sio chini ya 3 hiyo siku ambayo tutacheza pale Arusha dhidi ya Arusha Veterans. Kama nilivyosema hapo awali, kama captain wa timu ya mawakili, napenda nitumie fursa hii kuwakaribisha mawakili wote Tanzania, seniors, juniors, kuja kushiriki kwenye mchezo siku hiyo, lakini vile vile kushiriki kwenye Professional Diversity Conference ambayo itafanyika tarehe 3 na tarehe 4 Disemba pale pale katika viwanja vya Lush Garden Arusha. Yeah. Labda niongelee kidogo Wakili Football Club. Hii Wakili Football Club ilianzishwa mwaka 2016 ambapo washiriki wake wakubwa ni mawakili wa Tanzania bila kuchagua, bila kubagua. Kwa hiyo tunafanya mazoezi siku ya Jumamosi asubuhi saa 1:15 pale viwanja vya Law School Tanzania Sinza, au kwa wasio kujua basi ni pale nyuma ya Mawasiliano Towers au TCRA.
Mawakili wenzangu ambao ni vijana, mimi nashauri tuna hii Professional Diversity Conference and Exhibition ambayo itafanyika Arusha tarehe 1 mpaka tarehe 5 mwezi wa 12. Pamoja na mambo mengine, ni exhibition nzuri sana ya kuparticipate kwa vijana, hasa ukizingatia kwamba tutakuwa na seminar ambayo inahusu mambo ya maadili ambayo itaongozwa na Jaji Fauzi na senior advocate Captain Bendera. Hawa ni watu wawili ambao wako very bright kwenye hili vitu, wako na wamekuwa wakitusaidia sana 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 vijana kuhakikisha kwamba tuna flow kwenye maadili sahihi ya uwakili. Ni washauri tu vijana wenzangu kwamba ni semina ambazo au ni exhibition ambayo hutakiwi kukosa, kwa sababu kwa namna moja au nyingine utapata kwanza kujitangaza wewe mwenyewe, tengeneza business card yako, jitahidi hata kama huna law firm, lakini tengeneza business card yako inayokutambulisha wewe. Jitahidi utengeneze profile yako inayokutambulisha wewe. Jitahidi ukifika Arusha ongea na watu tofauti tofauti. Kuna wakati tunakuwa na dinner party, tuna wakati tunakuwa na tunaita gala, right? Tunakuwa na gala ambayo inatufanya tukutane wote ambao ni mawakili vijana, mawakili seniors, kukutana mpaka na majaji, mnaongea hapa na hapa bila kuogopa, bila kujali kwamba huyu ni jaji, bila kujali kwamba huyu ni junior kiasi gani, bila kujali kwamba huyu ni senior kiasi gani. Ni kati ya fursa ambayo itatusaidia sana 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 sisi vijana kuweza kufahamu ni jinsi gani ya kumove katika profession yetu. Naomba vijana hasa tujitokeze kwa wingi. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio tumeshikilia hii profession kwa siku hizi na siku zijazo. Sisi ndio tutakuwa seniors baadaye. Sisi ndio tunahitaji kujua ni nini tufanye wakati huu, ni nini tufanye baadaye wakati tutakapokuwa seniors. Kwa hiyo ukiachilia mbali kujifunza, kutakuwa na vitu tofauti tofauti, michezo, kuna mpira wa miguu, tutacheza na watu ambao sio mawakili, tutakuwa na professionals nyingine ambazo tuta interact nao, Huko ndo tunakupata wateja, huko ndo tunakupata mileage, huko ndo kunakupata knowledge, huko ndo unapata wivu wa maendeleo kwamba mbona huyu kafika hapa, ina maana yeye nani, mimi nisiwe hivyo. Kwa hiyo ni kati ya mkutano au makutano ambayo ni mazuri kufanya profession yetu isonge mbele, hasa binafsi, lakini kwa ujumla kama vijana.